Rais William Ruto ametia saini mswada wa dharura wa kupunguza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8, kufuatia kuidhinishwa kwake na bunge jana. Hatua hiyo inalenga kupunguza makali ya gharama ya maisha ambayo imekuwa ikiwakabili Wakenya kutokana na bei ya juu ya mafuta.
This move, Honorable Speaker, is not just about reduction of the fuel cost, but we are actually saving our economy because the effect and impact on fuel goes along many other sectors.
Unajua kuna wengine, Mheshimiwa Spika, wakati maongeo kama hii ambao tunaongea kuhusu kupunguza gharama ya bei ya mafuta hawakuji katika bunge, Mheshimiwa Spika.
Kwa sasa, lita moja ya petroli inauzwa kwa shilingi 197 huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 196. Licha ya hatua hiyo, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuweka mikakati zaidi ya kulinda mwananchi dhidi ya athari za ongezeko la bei ya mafuta.
That reduction of VAT by beyond 25% needs the House's approval. We all live in this country. I don't think there is any stranger in Jerusalem here.
The fixed premium fluctuates month by month basis, and that is why fuel is cheaper in Rwanda, Uganda, and Tanzania. In Kenya, it has been fixed at $110 per ton. When the contracts were signed, it was actually between 60 and 70.
Wataalamu wa uchumi wanasema kuwa kupunguzwa kwa ushuru kunaweza kusaidia kwa muda mfupi, lakini hatua zaidi zinahitajika ili kuhakikisha bei zinadhibitiwa kwa muda mrefu. Serikali sasa inatarajiwa kutekeleza hatua hiyo mara moja huku wananchi wakisubiri kuona athari yake katika bei ya bidhaa na huduma. Nikiripotia runinga ya TAS, Peterson Macharia.